Kwa majina ninaitwa Boniface Omalla Kagose. Kwa kabila yangu ni Mjaluo. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mzee Omalla Kagose na ndiyo mtoto wa kwanza kuoa.
Kwa majina naitwa Rose Samuel Yoyo, ni mtoto wa nne katika familia ya Mzee Samuel Zakaria Yoyo.
Mara ya kwanza kumuona ilikuwa ni mwaka 2011 na mara ya kwanza nilimuona kanisani. Kipindi hicho alikuwa ametoka masomoni Arusha, na nakumbuka siku ya kwanza kukutana naye ilikuwa ni pale kanisani Keko, na kipindi hicho mimi nilikuwa bawabu. Bawabu. Kwa bawabu ni mkaribishaji kanisani. Kwa hiyo alipofika mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumkaribisha, na alipokuwa amefika mimi ndio nilikuwa ni mwenyeji wake wa kwanza pale kanisani, ingawa alikuwa na ndugu wengine maeneo ya karibu pale kanisani. Katika hali hiyo ndipo tukaanza kufahamiana na kuzoeana na tukawa marafiki wa karibu sana.
Nakumbuka kwa mara ya kwanza kukutana na rafiki yangu Boniface, tulikutana kanisani Keko, na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusali Keko. Nilipofika pale, nakumbuka alikuwa ni bawabu, wale wanaokaribisha watu kanisani. Baada ya kusalimiana pale, tukaingia kanisani, ndipo ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona.
Baada ya muda mrefu nikawa nimeshajiridhisha na kuona kwamba anafaa kuweza kuwa mke wangu, na nilikuwa nimenuia, nilikuwa natamani awe mke wangu. Kwa hiyo nilifanya hatua zinazohitajika. Na mara ya kwanza nakumbuka nilipomwambia kwamba ninamhitaji, nimempenda, ninamhitaji awe mke wangu, hakuamini na hakuwa tayari, kwa sababu unajua vijana kuna ile nakuchukulia kama kaka yangu, kuchukulia kama dada yangu. Basi ikachukua muda mrefu kidogo kuja kuelewa kile ambacho nimemwambia.
Baada ya hapo, nakumbuka ilikuwa mwaka 2013, mara ya kwanza Boni kunitamkia kwamba ananipenda. Mimi kama mimi, kwa sababu Boni alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunaheshimiana, kama nilikuwa namuona kama kaka yangu, kwa hiyo nilikuwa namheshimu sana. Aliponitamkia kwanza sikumuelewa. Nilipuuzia, yani nilisema kwamba hapana, haiwezekani.
Baadaye nashukuru kwa kuendelea kukumbusha kumbusha mara kwa mara, na hatimaye akakubali.
Baada ya hapo hakukata tamaa, aliendelea kunifuatilia kwa kipindi hicho chote mpaka mwaka 2018 ndipo nilipoamua kukubali ombi lake.
Kwa alivyokubali, tangu amekubali kuwa pamoja na mimi katika mahusiano, huu mwaka wa 2020 utakuwa ni mwaka wetu wa tatu wa mahusiano, lakini rasmi ule uchumba huu ni mwaka wa pili.
Boni ni kwanza ni mtu anayempenda Mungu sana. Anampenda Mungu, alafu pia Boni ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Very charming. Yani ni mtu wa, yani anawapenda watu, ni mtu mchangamfu sana. Na Boni hawezi kumpita mtu bila kuacha kumsalimia. Alafu ni mtu anayejua kupenda. Anapenda sana.
Kwa kifupi, Rose ni mpole. Ni mpole na ni mnyenyekevu pia. Upole lazima uambatane na unyenyekevu. Na jambo lingine la haraka haraka, Rose ni ana huruma sana.
Namwahidi rafiki yangu, mume wangu mtarajiwa, kwamba nitamheshimu sana na kumpenda.
Matarajio na malengo yetu ni Kuendelea au kudumu kupendana, kuthaminiana, kujaliana, kuheshimiana na kuchukuliana katika hali iwayo yote. Na tunatamani kama ambavyo tunafundishwa kwamba familia ni mbingu ndogo, tunatamani tuione hiyo mbingu ndogo katika familia yetu, na furaha, amani, upendo na utulivu tunatamani vitamalaki na kudumu katika familia yetu. Na maadam tangu tunaanza hadi hapa tulipo tumekuwa tukimtanguliza Mungu kwa kila hatua, tunaamini basi maadam hili ni jambo jema na ni jambo takatifu, basi Mungu atatufikisha au atatufanikisha katika haya malengo na njozi ambazo tunazo kwa ajili ya familia ambaye yeye Mungu ndiye muasisi.
Familia yetu tunamwomba Mungu kwanza atusaidie tunapoanza maisha ya familia, atuepushe na changamoto mbalimbali, lakini tunamwomba Mungu familia yetu ikawe mbingu ndogo, ikawe ni familia yenye furaha, upendo na amani. Pia namwahidi rafiki yangu Boniface kwamba nitamheshimu sana na kufanya majukumu yangu mimi kama mama wa familia.
Vya kumwahidi viko vingi, lakini ninaahidi kuchukua majukumu yangu au majukumu yote ambayo mwanaume au mume anapaswa kuchukua kwa ajili ya familia yake au kwa ajili ya mke wake. Majukumu hayo yako mengi sana, siwezi kuyataja nikayamaliza yote, lakini jambo la kwanza ni kama kumpenda na kumthamini, kumjali katika hali yote, lakini pia kumheshimu na kuchukuliana naye katika hali yote, na mengine mengi ambayo ninapaswa kuyafanya kama mume au mwanaume anapaswa kufanya kwa mke wake au kwa familia. Ninamwahidi kwamba yote nitayafanya kwa neema ya Yesu Kristo.
Ninachopenda kumwambia kwamba ninampenda sana. Namwomba Mungu anisaidie niendelee kumpenda hivyo hivyo mpaka kifo kitakapotutenganisha.